Na mnaangalia. Ukisomeka ukurasa wa kwanza wa mwenendo utaona kwamba shauri lililopo mbele ya kamati linahusiana na kama kulikuwa mkataba wa Morrison uliongezwa kwa maana ya extension au hapana. Nikitumia maneno yake kamati yenyewe inasema issue ni whether there is extended contract between the parties. Nasisitiza hapo kwa sababu wakati nazungumzia hilo nitakuwa narudia sana hii hoja ya kujibiwa. Kikawaida kisheria ni kwamba vyombo vilivyopewa mamlaka kutoa haki ambavyo sio mahakama, kitaalamu huwa vinaitwa quasi judicial bodies. Vyombo hivyo mamlaka yake huwa inajikita kwenye lile shauri lililoko mbele yake tu. Ni kanuni ya sheria, wala sio kanuni ya kwangu au kanuni ya klabu ya Yanga. Sasa nini kilichotokea katika kamati kwa mujibu wa mwenendo? Kilichotokea katika kamati ni kwamba pande zote mbili zilialikwa kutoa ushahidi kuhusiana na swala hili. Yanga ilitoa ushahidi ufuatao ambao unajitokeza kwenye mwenendo. Moja ni Yanga wenyewe walivyo upload mkataba wa mchezaji Bernard Morrison kutoka kwenye mfumo wa TMS. Huu ni mfumo ambao unatawaliwa kwa mujibu wa sheria za FIFA. Na ukiangalia katika email, baadaye hivi vyote mtavipata na viliwasilishwa kwenye kamati kama ushahidi. Ukiangalia kwenye email utaona kwamba wakati Yanga wana upload walieleza bayana kwamba inahusiana na extension of contract ya mchezaji Bernard Morrison. Ushahidi huo upo na ulitolewa mbele ya kamati. Ushahidi wa aina ya pili ambayo Yanga iliutoa kwenye kamati ni mkataba wenyewe ambao ni halisia, sio kopi halisia, wenye wino mbichi uliosainiwa na mchezaji Morrison pamoja na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla. Mkataba huo ulipokelewa. Moja katika makubaliano kwenye ule mkataba ilikuwa ni kwamba mchezaji Bernard Morrison atalipwa signing fees ya dola 50,000 kwa miaka miwili, manake mwaka wa kwanza dola 25,000, mwaka wa pili dola 25,000, na kwamba mshahara wake utaongezwa kutoka dola 2,500 za Kimarekani kwenda dola 5,000. Ushahidi huo ulitolewa na ukatolewa pia, zikatolewa risiti za kuonyesha hayo, na mchezaji mwenyewe kwenye kusikilizwa ushauri hili hakubisha. Kwa hilo ni swala ambalo lilikuwa halishindaniwi, lilikuwa wazi, pamoja na kwamba tulichukua wajibu wa kuwasilisha vielelezo hivyo. Lakini kingine ni mawasiliano. Mara tu baada ya kusaini ule mkataba, mchezaji alianza kuonyesha hisia za kutaka kuuvunja huu mkataba ulioongezwa, na alifanya hivyo kwa mawasiliano ya WhatsApp na uongozi wa Yanga, na ilitolewa hiyo WhatsApp message, na hata ilipotakiwa kuletwa simu ililetwa hiyo simu na ikaonyesha hivyo kwamba kuna hizo jitihada mchezaji alizifanya. Baada ya ushahidi huu kutolewa, upo ushahidi mwingine ambao ulijitokeza katika mwenendo wa kesi ulivyokuwa ukisikilizwa, kwamba wakati fulani mchezaji huyu Morrison aliwahi kusikika kwenye clip ya audio ya sauti akilalamika kuhusiana na yeye kurubuniwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wanataka atoke Yanga aende kwenye kuchezea hiyo timu nyingine. Ushahidi huo ulitolewa pia. Na dhidi ya ushahidi huu, kamati pia ilimtaka Morrison alete ushahidi wake. Ushahidi aliouleta mdai katika shauri hilo kuonyesha kwamba hana mkataba. Kwanza nimeruka sehemu moja ambayo nilitaka pia muifahamu kwamba upo ushahidi wa picha ambao ulijitokeza akimchezaji akisaini katika tukio lile la kusaini huo mkataba wa ongezeko extension. Alisaini yeye, akasaini na viongozi au watu waliokuwa wameidhinishwa na Yanga kuweza kumsainisha. Picha zile hazikuwa zinataka kuonyesha nini kilichokubaliwa pale. Dhamira ya ushahidi ule wa picha ni kuonyesha tukio lile la kusaini, kwa sababu nyinyi wote mnajua kwamba mkataba ni siri kati ya wale wanaoingia kwenye mkataba.
Kuna confidentiality ya mkataba. Na katika picha ile moja, katika kitu kilichojitokeza ni kwamba wale waliokuwa wanasign walionyesha alama ya corona COVID ule mwezi wa tatu. Kwa hiyo hiyo ni dhahiri kwamba ule mkataba haukuwa mwezi Januari, kwa sababu Januari hakukuwa na hii alama ya corona. Kwa hiyo picha hizo zilionyesha hivi. Mchezaji anakubali kwenye madai yake na pia kiushahidi kwamba alikaa pale, zile picha anazitambua na alikuwa anaigiza. Kwa lugha yake ya Kiingereza alisema he was posing for a photo. Alikuwa anaigiza kama na saini, lakini hakusaini. Sasa sisi hoja yetu mbele ya kamati ilikuwa ni kwamba chukua huu ushahidi wa aina mbili, upime ushahidi upi unakushawishi zaidi kuamini hadithi hiyo kuliko mwingine. Na ni hoja yetu ni kwamba ushahidi huu wa kwetu unakushawishi zaidi, kwa sababu huwezi ukaigiza kutia sahihi ukajipatia donge nono la dola 25,000 na ukajipatia tena baadaye dola 5,000. Na haya ni moja katika masharti ya mkataba ule ambao unasema wewe ulikuwa unauigiza. Kwa hiyo wewe uliigiza, lakini seriously na kuweza kutoa hizo fedha. Kwa hiyo ilikuwa ni hoja yetu ya msingi na tuliong'ang'ania sana kwamba msingi wetu mkubwa ni kwamba mkataba ulikuwepo. Sasa ukiutazama mwenendo wote huo, ushahidi huo unajitokeza. Nini maoni au uamuzi wa kamati? Uamuzi wa kamati, kamati inasema kwamba kwa kuwa hoja inayoshindaniwa ni kama kulikuwa na mkataba wa extension au hapana, ningependa nisome na mtapata hii. Maoni ya kamati kwa maana ya uamuzi yanapatikana ukurasa wa mwisho wa uamuzi ambao kuna sahihi zote, na katika paragrafu ya mwisho kamati inasema hivi: it is the committee findings that the said extended contract has discrepancies. Ni maoni ya kamati kwa tafsiri isiyo rasmi, ni maoni ya kamati kwamba mkataba huo ulioongezwa una mapungufu. Tafsiri yake ni nini? Kumbe mnatambua kwamba kulikuwa na mkataba ulioongezwa, ndiyo maana mnakwenda hatua ya mbele ya kuchambua kuhusiana na mapungufu. Kwa hiyo hoja ya kwanza kabisa ambayo ndio hoja pekee ya kuiamua ni kama kuna mkataba au hapana. Kwa hiyo kamati ilipotambua, ni maoni yetu kwamba ilipotambua tu kwamba kulikuwa kuna mkataba, ilitakiwa shauri hilo liwe limeishia hapo kwa kusema kwamba yule anayesema hakukuwa na mkataba ameshindwa kwenye hilo shauri, kwa sababu ushahidi mzito unaonyesha kwamba mkataba ulikuwepo. Ni bahati nzuri sana kamati imekuja na maneno mazuri namna hii kwamba mkataba huo una mapungufu, na hili linajidhihirisha katika hukumu hii ambapo pamoja na kwamba wanasema kwamba wanampa faida Morrison, lakini wanatambua makubaliano mkataba huo ya dola 25,000 na dola 5,000. Ndio maana wanasema hela hizo Yanga warudishiwe. Kama huutambui mkataba wenyewe, kwa nini sasa unavitilia nguvu vipengele vya mkataba ambao wewe hutambui? Kwa sababu kwa kusema kwamba zirudishwe zile fedha ni kutilia nguvu mkataba ule ambao wewe mwenyewe hutambui. Sasa sisi kitaalamu, baada ya kupitia mwenendo mzima na kupitia uamuzi, tunaona kwamba katika mazingira haya uamuzi wa namna hii unaweza kufanyiwa rufaa kwa chombo cha CAS. Na rufaa hiyo katika sababu za msingi ambazo tunaziona ni kwamba kamati ilikuwa na mamlaka thabiti ya kuamua kulikuwa na mkataba hakuna. Ilipoamua kulikuwa na mkataba, ilitakiwa iishie pale kwamba hiyo ndio iliyokuwa hoja mbele yake. Kuileta hoja ya mapungufu maana yake ni kwamba ilitakiwa iingie ndani zaidi kwamba mapungufu kisheria ya kimkataba, kwa bahati nzuri sheria zetu ziko wazi, yako ya aina mbili. Yapo mapungufu ya kimkataba ambayo yanatibika, curable, na yapo mapungufu ya kimkataba ambayo hayatibiki. Sheria ya mikataba inasema hivi kwamba mambo yanayoweza kubatilisha mkataba ni ya aina nne tu. Moja ni kama katika jambo mlilokubaliana Hakuna thamani ya kipesa iliyopita kati yenu, consideration kwa lugha ya kitaalamu. Kwenye mkataba huu, kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa, consideration ndo ile dola 25,000 pamoja na dola 5,000. Kwa hiyo hili halimo. La pili ni pale ambapo wale walioingia kwenye mkataba hawakuwa na uwezo wa kuingia kwenye mkataba kwa mujibu wa sheria. Sheria inamkataza mtoto mdogo chini ya miaka 18 kuingia kwenye mkataba. Sheria inamkataza mwendawazimu, mtu asiye na akili timamu, kuingia kwenye mkataba. Haya yote hayakuzungumzwa hapo, halipo. Jambo la tatu ni ile dhana inayosema wanaoingia kwenye mkataba lazima waingie kwa hiari yao, freedom of contract. Hakuna jambo linaloonyesha kwamba mkataba huu uliingiwa kwa nguvu yoyote, mtu alishikiwa bunduki, hapana. Lakini la mwisho, sheria inakataza watu kuingia kwenye makubaliano kuhusiana na jambo ambalo ni kinyume cha sheria, illegality. Hamwezi mkaingia kwenye mkataba kukubaliana kutenda kosa la jinai, kwa mfano kuua. Mkataba wa namna hiyo unakuwa ni batili. Kwa hiyo, kwa kuwa mambo haya yanayoweza kubatilisha mkataba sio hayo ambayo kamati imesema, kamati haikupaswa kufanya uamuzi wa namna hii. Mengine yote, mambo mengine kama unayaona kwamba yana mapungufu, mapungufu hayo yanaweza kutibika. Kwa hiyo kusema kwamba tarehe, hoja inayozungumzwa na kamati ni kwamba tarehe ile, kwanza katika kurasa zote kwenye pages ni upande mmoja tu ulio initialize, haipo katika haya manne, hulioni, haiwezi akafanya contract ikawa invalid. Wanasema ukurasa wa mwisho ule kuna sehemu imefutwa. Kwa bahati mbaya vyombo vya habari vimekuwa vikichukua kutokana na maelezo ya watu mbalimbali kwamba imekatwa. Sio imekatwa na mkasi au imechanwa, kwamba imekatwa kwa maana ya kufutwa. Imefutwa na kuidhinishwa na yule aliyefuta. Sheria inaruhusu pale ambapo unafuta jambo kwenye document unaweza ukaidhinisha. Na tarehe ile ilitolewa maelezo na yapo kwenye mwenendo kwamba mkataba wa Morrison ulivyokuwa unatolewa katika TMS system, ulitolewa ule mkataba wa mwezi Januari. Kwa kuwa tarehe hizo kule mwisho zilikuwa bado zinaonekana, lakini kumbuka kwamba extension ilikuwa inafanyika Machi 20, ilibidi ile sehemu ifutwe kwamba sio sehemu ya mkataba na isainiwe na kugongwa muhuri na yule aliyefanya hivi. Hoja ya kamati ni kwamba kwa nini aliyefuta alisaini yeye mwenyewe, hazikusaini pande zote mbili. Kufutwa huko kulikuwa kunaidhinishwa na aliyefuta, sio yule ambaye hajafuta. Kwa hiyo hoja hiyo haina mashiko hayo. Lakini hata hivyo, kama nilivyosema mwanzoni, lazima tujue vizuri kwamba hoja ya msingi ambayo ilikuwa inafanyiwa uamuzi ilikuwa ni kama mkataba ulikuwepo au haukuwepo. Lakini kwa maoni ya kamati, mkataba huo ulikuwepo kwa maoni ya kamati, na ndio uamuzi wake. Ila inasema mapungufu yale yanafanya mkataba ule Morrison apewe faida. Sasa ni wajibu wenu pia kutazama na kuangalia kwamba katika mizania ya kiushahidi lipi unaweza ukaliamini kuliko jingine, na mwenendo uko hapa na mtapewa mwenendo huu kusudi muweze kuuona. Lakini yapo mambo mengine ambayo pengine tumeona ni vizuri umma ukajua kwamba kulikuwa kuna hoja ya kugushi kwamba Yanga imegushi. Ukisoma uamuzi huu hakuna swala la kugushi. Ukisoma uamuzi huu hakuna mahala ambapo kamati inafanyia maamuzi kugushi. Na vizuri pia ikafahamika kwamba kugushi au forgery ni dhana ya kisheria ambayo ni mahakama pekee baada ya kupokea ushahidi ina uwezo wa kutamka, wala sio kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Kwa swala la kugushi kwamba Yanga wamegushi, sio sahihi. Hoja ilikuwa kama mkataba huo upo au haupo. Pengine hilo unaweza ukawasamea wale wanaodhania walifikiri ushahidi atakao uleta mdai ni ule unaoonyesha kwamba mkataba huo umegushiwa, lakini hakuna ushahidi wa namna hiyo wa kugushi uliotolewa mbele ya kamati. Lakini yapo mambo mengine ambayo pengine tumeona kwamba ni vizuri yakafahamika kwamba kuna dhana pia Kwamba mikataba wanayoingia wachezaji ni mibovu na haistahili, haifai kutokana na wale waandaji wa mikataba, pengine klabu ya Yanga au vilabu vingine sio ile inayokidhi mahitaji ya sheria. Mikataba hii ni standard form, iko kwenye TMS system.